Takribani ya watu 20 wamefariki na wengine 10 wameokolewa baada ya basi walilokuwa wakilitumia kupinduka kwenye mto Mwingi nchini Kenya. Basi hilo lilijaribu kuvuka daraja lililokuwa limefurika maji. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Mashariki Joseph Kani amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa basi hilo lilikuwa na abiria 30 wakiwa ni wanakwaya wa kanisa la Katoliki la Mwingi waliokuwa wakielekea kwenye harusi ya moja ya mwanakwaya mwenzao. Gazeti la The Guardian limeripoti kuwa ajali hiyo ilitokea saa 11 alfajiri katika kijiji cha Ngune, Mwingi ya Kati nchini Kenya. Toka Ruvuma TV ni Innocent Horomo. Usisahau kutusubscribe katika channel yetu ya YouTube, vile vile kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @RuvumaTV.